Kama swali lilikuwa linasema unaamini, utasema ndio naamini. Kama swali linasema unakubali, utasema ndio nakubali. Alafu utashusha mkono, utasubiri ya pili, ya tatu, mpaka tumalize zote 13. Naamini tuko pamoja. Tunaanza sasa. Je, unaamini kwamba kuna Mungu mmoja, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi tatu za milele? Je, unakikubali kifo cha Yesu Kristo pale Calvary kama dhabihu ya upatanisho kwa ajili ya dhambi zako, na unaamini kwamba kwa neema ya Mungu, kwa kuiamini damu yake iliyomwagika, umeokolewa kutoka katika dhambi pamoja na adhabu yake? Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana wako na Mwokozi wako mahususi, ukiamini kwamba Mungu amekusamehe dhambi zako na kukupa moyo mpya katika Kristo, na unazikataa njia za dhambi za ulimwengu? Je, unaikubali kwa imani haki ya Kristo ambaye ni mwombezi wako katika patakatifu pa mbinguni, na unaikubali ahadi ya kukupatia neema ibadilishayo na uwezo wa kuishi maisha ya upendo yaliyojengwa katika Kristo nyumbani kwako na mbele za ulimwengu? Je, unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu lililovuviwa, kanuni pekee ya Mkristo kwa ajili ya imani na mwenendo? Je, unaazimu kuwa na muda wa maombi na kusoma Biblia mara kwa mara? Je, unazikubali amri kuu kuwa ni andiko la tabia ya Mungu na ufunuo wa mapenzi yake? Je, unakusudia kuishika sheria hii kwa uwezo wa Kristo aliye ndani yako, ikiwa ni pamoja na amri ya 4 inayoagiza kuiadhimisha siku ya saba ya juma kama Sabato ya Bwana na kumbukumbu ya uumbaji? Je, unangoja kwa hamu kuja upesi kwa Yesu pamoja na tumaini lenye baraka, ambapo huu mwili wa kufa utakapovaa kutokufa? Unapojiandaa kukutana na Bwana, je, utaushuhudia wokovu wake wa upendo kwa kutumia talanta zako katika juhudi mahususi za kuongoa roho na kuwasaidia wengine kuwa tayari kwa ajili ya kuonekana kwake katika utukufu? Je, unalikubali fundisho la Biblia la karama za Roho na unaamini kwamba karama ya Roho ya unabii ni moja kati ya alama za kulitambua kanisa la waliosalia? Je, unakubaliana na muundo wa kanisa? Na je, unakusudia kumwabudu Mungu na kulisaidia kanisa kwa njia ya zaka na sadaka zako na kwa juhudi zako binafsi na ushawishi wako? Je, unaamini kuwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu? Na je, utamheshimu Mungu kwa kuutunza, kuepuka na kutumia vitu vyenye madhara, kuacha kula vyakula vyote najisi, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza vileo, kuacha kutumia, kutengeneza au kuuza tumbaku katika aina zake zote kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na kuacha matumizi mabaya na biashara haramu ya dawa za kulevya au dawa zingine?
Ndiyo, nakubali.
Je, unazijua na kuzielewa kanuni kuu za Biblia kama zinavyofundishwa na Kanisa la Waadventista wa Sabato, na unakusudia kuyafanya mapenzi ya Mungu kwa neema ya kwa kuishi maisha yanayolingana na kanuni hizo?
Ndiyo, nakubali.
Je, unalikubali fundisho la Agano Jipya kuhusu ubatizo wa kuzamishwa majini, na unataka kubatizwa hivyo kama udhihirisho wa hadhara wa imani yako kwa Kristo na msamaha wake kwa dhambi zako?
Ndiyo, nakubali.
Sasa tunaenda ya mwisho. Je, unakubali na kuamini kwamba Kanisa la Waadventista wa Sabato ndilo kanisa la waliosalia linalotajwa katika unabii wa Biblia, na kwamba watu wa kila taifa, jamaa na lugha wanakaribishwa na kupokewa katika ushirika wa kanisa hilo, na unataka kuwa mojawapo ya washiriki wa kanisa hili mahalia ambalo ni sehemu ya jumuiya ya kanisa la ulimwengu?
Ndiyo, nakubali.
Haleluya kanisa. Basi kama ambavyo tulishapitisha, Hawa wataenda kubatizwa leo.
Joyce Mgosi, kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami mtumishi wake na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba uponyaji, moyo wangu ulitakaswa.
Neema Gabriel, kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami mtumishi wake na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa
Simama hapo. Jina
Sauli Simoni Magezi.
kwa damu, na asifiwe.
Sauli Simoni Magezi.
Jana Saul Simon, kwa kuwa umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami mtumishi wake na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu,
Sogea karibu. Jina
Anthony Apollinary Kasian.
na asifiwe.
Anthony Apollinary Kasian. Anthony Apollinary Kasian.
Apronari.
Kwa ajabu,
Kijana Anthony Apronari, kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami mtumishi wake na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe.
Sogea kwanza kidogo, usipanue sana. Jina nani? Ezekiel Kisuka. Ndugu Ezekiel Kisuka, kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nami mtumishi wake na kubatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe.
Tulia, bana.
Damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, na asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hao watano ambao kwa neema yake leo wamejiunga na kanisa kwa njia ya ubatizo, na tunaendelea kutoa wito kwa wale ambao hawajabatizwa nao waweze kutoa maisha yao. Watoto, muwe na tamaa na shauku hiyo, siku moja nanyi kama Yesu hajaja mbatizwe kama Yesu alivyobatizwa. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo umejipatia roho hizi tano kwa utukufu wa jina lako. Tunawaweka mikononi mwako, watembee pamoja nawe, ukiongoza maisha yao, ukiwapigania na kuwapatia ushindi katika maisha haya, na mwisho ukawakaribishe katika ufalme wako. Tuliobatizwa zamani tubatize upya kwa Roho wako Mtakatifu. Wote tuwezeshe kushinda dhambi na kuishi maisha yanayokuwakilisha siku Yesu unapokuja tukulaki mawinguni. Watoto walioshuhudia wape shauku, siku moja kama hujarudi nao wakatoe maisha yao. Asante kwa kusikia maombi yetu, kwa kuwa tumeomba katika jina la Yesu. Amina.
Na asifiwe.
Imesababisha tukio hili likawepo.
Asante sana. Kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake, wema na fadhili zake. Leo tukio hapa ilikuwa ni kuhitimisha mahubiri kwa njia ya redio yetu ya Morning Star ambayo tulianza tarehe 3 mwezi huu wa 4 na leo tulikuwa tunahitimisha. Mahubiri yetu yalikuwa na kichwa kinachosema ukweli unaoamua hatima yako. Na katika mahubiri haya tumekuwa na ubatizo tarehe 16 mwezi huu wa 4 watu 8, na leo tarehe 30 tumekuwa na ubatizo wa watu 5. Kwa hiyo jumla tumekuwa na ubatizo wa watu 13. Niwatie moyo washiriki, mahubiri kwa njia ya redio yanakwenda eneo kubwa sana la nchi yetu, hata nje ya nchi. Tumekuwa na watu ambao wamekuwa wakitufuatilia, tumekuwa na wabatizwa ambao tumewaunganisha na wachungaji wa maeneo ambayo wapo kule Kigoma, kule Mwanza, kule Tabora, Zanzibar, Morogoro, Chalinze, wote tumewaunganisha, hata kule Arusha tumewaunganisha na wachungaji wao, watu ambao walijitoa kwa ubatizo. Kwa hiyo tuna idadi kubwa zaidi ya hii ambayo leo tunaiona hapa. Tutakapofuatilia waliobatizwa tutakuwa na watu zaidi ya wale ambao wamebatizwa hapa Mwenge.
Asante sana mchungaji. Baada ya mahubiri ya redio, mkakati wa uinjilisti unaelekea wapi?
Mkakati wa uinjilisti kwa kanisa hapa, tuna makundi ambayo yako nje njia ya kuelekea Bagamoyo, na kwa sababu hiyo tuna effort ya nyumba kwa nyumba ambayo itafanyika kule katika kundi letu la mchango wa hela. Lakini baada ya hapo mwezi Juni mwanzoni, kuanzia kama tarehe 5 hivi, tutakuwa na effort ya hadhara ya wiki 2 katika kundi letu la Mji Mpya.
Asante sana. Nini unacho cha kuambia washiriki kuhusiana na mikutano au maandalizi ya mahubiri yanayokuja?
Maandalizi huwa ni ya muhimu sana ili kuwa na matokeo yaliyokusudiwa. Kama ambavyo tumekubaliana kupitia kwa idara ya huduma binafsi, maandalizi yanatakiwa mapema. Kwanza tayari kuna timu ya wainjilisti waliojitoa ambao wataingia nyumba kwa nyumba kule mchango wa hela, lakini tumekubaliana masomo kwa ajili ya kufungua madarasa kule Mji Mpya, lakini masomo pia ya Sauti ya Unabii na Uhuru katika Kristo yatangulie kabla kazi ifanyike kuandaa, ili tunapofika kwa ajili ya mkutano wa hadhara basi watu wao wamekwisha kuandaliwa kwa ajili ya kuvuna. Niwatie moyo pia washiriki ya kwamba kuendelea kujitoa na kutoa kwa ajili ya mikutano hii au mikakati hii ya uinjilisti ambayo iko mbele yetu, pamoja na kazi kubwa ya ujenzi tulio nayo, lakini bado uinjilisti hautasimama, utaendelea kusonga mbele.
Amina. Pastor, je, unajisikia furaha kushiriki katika mahubiri, uinjilisti na kuongoa watu?
Ninajisikia furaha sana. Unajua, unaposaidia watu, unapojibu maswali ya watu, lakini unapoona mtu anajitoa, hakuna jambo la furaha katika kazi ya Mungu kama hilo. Unapoona mtu amesalimisha maisha yake na hata kubatizwa. Kuna watu wamepiga simu, wengine tunaongea kwenye simu analia akisema ya kwamba wamepotezwa kwa muda mrefu, anahitaji kutoa maisha yao. Mtu mmoja kule Arusha mpaka alikuwa anasema sasa nakujaje hapo kwa ajili ya ubatizo, lakini tukamuunganisha na mchungaji. Lakini hakuna jambo la furaha katika kazi ya Mungu kama kuona roho zinaposalimisha maisha yao, kujiunga, kumpokea Yesu na hata kubatizwa.
Asante sana Pastor, tunakushukuru. Mungu azidi kukubariki katika utumishi aliyokuitia.
Asante sana.
Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi.
Nyimbo za shangwe, tutaimba nyimbo za shangwe, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi. Na raha tutapata Yesu anaporudi. Hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo kwa wateule wake. Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata Yesu anaporudi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muda sasa wa kupokea wabatizwa. Itakumbukwa wiki mbili zilizopita, kwa maana tarehe 16 pia tulifanya ubatizo, na wapo ambao walikuwa hawajapokelewa pia wamejiunga na kundi hili zuri la watano ambao wamebatizwa siku ya leo. Bwana apewe sifa. Huduma hii itaendeshwa na mzee wa kanisa Roy Elinema ambaye ni mzee wa idara ya huduma, nami ni Benjamin Kusaga, kiongozi pia wa idara hii ya huduma. Tuombe basi tunapofanya huduma mchana huu. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, tunaendelea kusema asante kama jinsi ambavyo ni furaha huko juu mbinguni, hata nasi Baba tunashiriki furaha hiyo kwa ajili ya roho hizi ambazo zimekupokea siku ya leo. Jina lako takatifu litukuzwe. Baba, tunakuomba kwa namna pekee sasa kwa ajili ya mtumishi wako Mzee Roy anayeongoza huduma hii, kamuongoze kwa namna pekee, na watoto wako wa Bwana wadumu kuwa waaminifu katika kweli yako hata ujapo, kwa jina la Yesu, amina. Mzee Roy, karibu.
Leo ni siku ya furaha, furaha, furaha. Haleluya. Sasa ningeomba hawa ambao wanajiunga na kanisa sasa wageuke wanitazame ili haya tunayowahusia wayasikie vizuri. Hamjambo? Mnajisikiaje sasa? Nyinyi sasa ni sehemu ya kanisa kabisa kabisa kabisa. Haleluya. Nyinyi mna haki zote za washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Sina haki mimi zaidi yenu. Bwana asifiwe sana. Na hata mtu ambaye amedumu kwenye hili kanisa hata miaka 50 hata 60, kama washiriki tuna haki sawa. Jambo lolote linalohusu washiriki wa kanisa la Mwenge, nyinyi nanyi sasa hivi mna sehemu ya kushiriki kwenye kuchangia mawazo, kwenye kupiga kura kama tunapiga kura kwa jambo fulani, na lolote mtakaloshauri kanisa litaheshimika kama ambavyo mjumbe mwingine yoyote akishauri kanisa. Bwana asifiwe sana. Lakini zaidi ya hapo, mna wajibu mkubwa wa kumtangaza Yesu kuanzia sasa. Kumtangaza Yesu kwa maneno yenu, lakini zaidi kwa mwenendo wenu wa kila siku. Yeyote atakayewaangalia aone mmefanyika kuwa watoto wa Mungu, Maana Mungu ametuahidi, ukisoma Yohana 1 mstari wa 12, ya kwamba wote wanaompokea anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Namna mnavyoongea, namna mnavyovaa, yale mnayosikiliza, yale mnayoangalia, yale mnayotamani katika mioyo yenu yadhihirishe kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu. Na kwa kufanya hivyo kwa ukweli, huo ndio uinjilisti mkubwa kuliko yale tunayoyasema. Maana tabia yenu na mwenendo wenu una mvuto mkubwa kwa yote atakayekuwa anawaangalia. Mambo ambayo huko nyuma labda mlikuwa mkiyafanya ambayo mnajua hayakuwa ni mapenzi ya Mungu, kule kubadilika kwenu kuanzia leo kutafanya watu waulize kumetokea nini. Nasema kuanzia leo, najua wengine wamebatizwa wiki iliyopita, lakini kwa hapa tuseme ni kuanzia leo. Na hilo badiliko ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye ameingia ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili na mstari wa 15, tutasoma huo mpaka wa 17. Anasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mstari wa 16, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa za mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Baada ya nyinyi kubatizwa leo, maana ya ubatizo ni kuikana dunia, ni kusema sisi si wa dunia hii tena, sisi ni wasafiri sasa, tunapita tunakwenda wapi? Mbinguni. Nyinyi sasa si wa dunia hii. Na ameeleza mambo machache hapa yanayoambatana na watu wa dunia hii. Anasema tamaa za nini? Za mwili. Mambo yote ya tamaa za mwili, tamaa za macho, vitu vyote vya dunia hii sasa si vya kwenu tena. Bwana asifiwe sana. Mtabadilika kwa kadri mnavyomruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yenu. Mambo yote ya dunia na tamaa zote za kidunia. Sio lugha inaeleweka kabisa. Mambo yote ya nini? Ya dunia na tamaa zake. Na anasema hata tamaa za macho. Hata vitabu mnavyovisoma sasa na magazeti yatabadilika. Hata simu zenu, vile vitu mlivyokuwa mnahifadhi kwenye simu vitabadilika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu nyinyi sio wa dunia hii tena. Hata marafiki mtakaokuwa mkitembea nao, mashosti, watabadilika. Maana nyinyi sio wa dunia hii tena. Nyinyi mtakuwa watu wa jamii ya wapi? Ya mbinguni. Nyinyi baadhi yenu naona wanakwaya hapa. Bwana asifiwe sana. Naona wanakwaya wazuri sana hapa. Na naona mwaka kesho mashemasi wakichaguliwa hapa. Maana nyinyi sio wa dunia hii. Nyinyi ni watu tofauti sasa. Mmebatizwa na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Nyinyi ni watu mnaomtangaza Kristo kwa kila hali na kila mwenendo. Kwa hiyo ninaona hata mavazi yenu yakiwa hivi juma zima, sio siku tu ya Sabato. Lakini ninaona Jumatatu, Jumanne, Jumatano nikikutana nanyi mtaani mmevaa katika namna hii. Bwana asifiwe sana. Hata nywele zenu unavyoziona zitakuwa hivi siku zote. Haleluya. Haleluya. Nyinyi ni watu wa mbinguni. Nyinyi si watu wa duniani tena. Nyinyi ni watu mnaomtukuza Mungu. Nyinyi ni watu ambao mtatembea katika utakatifu ambao mmeudhihirisha kwa njia ya ubatizo wenu. Na tunawapenda sana, tunawaombea ili kwamba mkadumu katika imani hii, mkadumu katika uamuzi ambao kwa neema ya Yesu mmeuchagua na mkaudhihirishia ulimwengu kwa ubatizo.
Ubatizo wa maji ni alama ya nje ya badiliko ambalo limefanyika katika mioyo yenu. Na badiliko hilo ni kumruhusu Yesu akae ndani yenu. Na hilo litadhihirika kuanzia sasa na hata milele. Tunawaombea sana na tunawapenda sana, muendelee kudumu katika imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninawaalika kwa namna ya pekee mnapojiunga na kanisa hili, kanisa la Masalio, kanisa linalotunza amri za Mungu na imani ya Yesu, mkadumu katika kufanya hivyo. Najua mmebatizwa, mna mambo mengi ya kujifunza bado. Jengeni tabia ya kuwa na muda kila siku wa kusoma Biblia. Kila siku jengeni tabia ya kusoma nini? Biblia. Na siku za Sabato, wakati wa shule ya Sabato, tunakuwa na madarasa ya kugawanyika. Nyinyi mtaenda katika darasa linaloitwa la furaha ili kuzidi kukuza uelewa wenu wa Biblia. Jifunzeni kumtegemea sana Mungu, kumwita nyakati zote, nyakati za furaha, nyakati za shida, nyakati ziwazo zozote. Jifunzeni kumfanya Yesu awe rafiki yenu, mnayemtegemea, mnayemtumaini, mnayemfanya wa kwanza katika kila jambo mnalolifanya, na Mungu atawabariki sana. Haleluya. Kwa sasa mnaandikishwa kama washiriki wa kanisa ili mahalia la Mwenge. Yawezekana baadhi yenu mkapenda baada ya muda fulani kuhamia makanisa mengine. Wakati mtakapoamua kuhama, muambie makarani wa kanisa mliopo, waombe majina yenu ya ushirika yahamishiwe kule. Sawa? Na wale ambao wataendelea kuwepo Mwenge, yawezekana wakati fulani, sasa hivi hutegemei kuhama, lakini labda baadaye kutokana na kazi, maisha na kadhalika ukahama Mwenge. Ukihamia maeneo mengine, usiache jina lako likabaki hapa siku zote. Kama unaenda safari inayozidi miezi 6, unashauriwa kule utakakokuwa, unamuomba karani wa kanisa la kule, anaandikia karani wa kanisa la Mwenge kuomba jina lako lihamishiwe kule. Maana kila kanisa ndilo linakuwa na orodha ya washiriki wa kanisa lake. Kwa hiyo msisahau hilo. Bwana wabariki sana.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Wangu watunze. Walezi tunajipanga kwa pamoja nao. Mlezi wa kwanza ni wewe. Naomba Roho yako Mtakatifu awashukie mioyoni mwao, ili katika mapito yao awaongoze wakilindwa na malaika zako. Na waombea baraka kila wakati, kila siku ya Sabato ikifika waje kanisani. Na waombea kujifunza zaidi wanaposoma Biblia wapate kukujua na kusogea karibu na wewe. Na waombea amani katika maisha haya ya siku za mwisho, siku ambazo zina matatizo mengi, lakini nakuomba walinde. Waepushe na hila za mwovu, ila wakutafute wewe ujapo mara ya pili siku ile katika kusanyiko lile, na wao wapate kuwemo. Baba mbinguni, huko wanakoishi wape mazingira yatakayowafaa hata kuwaruhusu kuja kanisani kusali kukuabudu wewe. Ni wewe tu utakayewapigania, Mungu peke peke yako. Ni wewe Mungu wangu. Sasa tunapokuwa tunaachana, tunamalizia siku hii, wewe Baba uwe pamoja nao katika maisha yao yote. Ni ombi letu katika Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen. Amina. Mwende kwa amani ya Bwana. Mungu awatangulie, mdumu kwa uaminifu hata Bwana ajapo.